Eh. Hii inaitwa mama mkanye mwanao. Kama huna malezi mazuri, ndio nilichofanyiwa mimi. Duka limeisha sasa. Kila kitu wao wanachukua jamani. Kweli mimi nakutongoza nakwambia nakupenda. Kumbe ni yako ni kunifilisi. Haya sawa, wamenifilisi sasa jamani, wanawake jamani. Wanawake jamani. Kuweni wazi sasa, mimi nauza nini humu ndani? Kila siku kazi kuwakopesha, wamekimbia wote mtaa wote sasa. Maana haieleweki sasa, nakuja kumdai nani? Madeni yote ninaowadai wadai wote hapa mtaani wamehama. Mimi kazi kuhonga tu, kuhonga, kuhonga kwa sababu najua napendwa na nini. Kumbe mwisho wa siku jamani ana nia mbaya. Angalia sasa vitu vyangu walivyochukua jamani. Mimi nauza nini hapa jamani sasa jamani? Madumu haya, madumu nauza nini hivi? Huku Mungu Baba mimi. Eh. Ah, basi wameniweza kweli kweli, lakini hamna namna. Hapa itabidi. Ah, lakini nishapata wazo. Hapa nina wazo. Hapa nimepata wazo. Hapa sasa ni kwenda kwa mganga, kwenda kuchukua uchawi. Anayejaa kwa kunana zangu mimi namaliza. Anayejaa kwa kunana zangu mimi namaliza. Anayejaa sitaki kucheka na raia tena. Sasa nakuja kufanya kazi gani? Vitu vyote wamechukua kila kitu. Mimi nafilisika, tunafilisika, tunafilisika. Sasa hapa nakuja kuweka matendeo. Ah, shachoka mimi na maisha bwana. Ngoja niwekee mambo yao kwa sababu uzinzi ndio umewakaa hapa kijijini. Kazi kuroga roga tu. Wala sasa mmenimaliza na duka langu. Furahini sasa, sipati faida wala nini. Ndio kitu ambacho mnachoenjoy. Hicho mnaona raha. Hapo raha. Yaani binadamu jamani, binadamu. Binadamu napata hasira mimi. Biashara yangu imeanza kwa mbwembwe mimi jamani, nimebaki na mitungi ya gesi haina kitu hii mimi. Ah! Kila nikitaka mpumulie huku sipate nafasi, nikitaka kupumulia huku sipate nafasi, nikitaka huku sipate nafasi. Mimi kazi yangu kuchezeshwa. Ah, ugumu mwingine wa maisha jamani, najua kuelewa. Lakini naamini Baba Mwenyezi Muumba ameliona hili. Na najua kuna kitu lazima kitaenda kufanyika. Sasa nani hapa? Lazima kuna jambo hapo nitaenda kufanya hapo. Aha. Kumbe. Okay, hapa nimepata wazo. Hapa kuna wazo hapa. Hapa naenda kufanya kama nilivyoambiwa na yule mzee, mchango wa njia panda nachukua na naenda kuogea njia panda pia nachanganya na madawa yangu. Ni mwendo tu sasa hivi wa vimbola mtaani, anayejaa kimbola, anayejaa kimbola, kwa sababu sasa tunaharibiana biashara. Kazi kuharibiana biashara. Ukaa hivyo unaona raha. Yaani sasa hivi ndio mwendo wa hivyo.